Huu fundi kulikuwa na tuseme walimu panda mbili kule kutoka kwetu Lamu. Wa kwanza ni kina Kijuma, mzee Kijuma. Ambao huyu mzee Kijuma yeye kusema kweli hasa hakufundishwa kazi, lakini alijifunza kazi kwa kuangalia, kutazama, kuona wale ambao mafundi walikuwa wanafanya, na wakati mwingi alikuwa amesafiri. Yeye alimfundisha mtoto wake. Mtoto wake alikuwa akiitwa Muhammad Helewa. Alifundisha Miomi, na kati yao katika wanafunzi waliowafunza ni mzee Abdallah Skanda na wengineo, ambao sasa mzee Abdallah Skanda naye akafunza vijana wengi sana pale Lamu ambao ni mafundi, kina Abdallah Saleh, kina Ahmad Kuresh na wengine. Kisha sasa upande mwingine kule Lamu kulikuwa na mzee ambao ndio mzee Swabu. Mwalimu wake alimfunza alikuwa ni kutoka upande wa Kismayu. Naye alileta pia fani hiyo kule Lamu na akatoa branch yake ambayo inaita ni kama Ali Swabu Styles. Mimi nimefundishwa na watoto wa huyu mzee Swabu. Mzee Skanda alitoa wanafunzi wengi zaidi. Fani nafikiri inazidi kuendelea, lakini kwa mkondo tofauti. Usahihi utakuta kwamba wanafunzi wengi na wale ambao sasa ni mafundi wanafanya kazi kikomashalia, yani very commercial way. Hawatilii sana mkazo juu ya ile kazi yenyewe, lakini wanatilia mkazo zaidi juu ya pesa na hela ile ambayo wanaipata kwa muda mfupi. Unakuta wanachanganya mambo mengi na pia hawajui zile asisi ya kitu gani kinachukua na maana pia. Kuna design zingine ambao zilitoka upande wa Pakistani, umefahamu, na India. Kulikuwa zile biashara majahazi yakija yakileta mara nyingine hizo samani ambao ni furnitures na vitu vingine. Kwa hivyo wale wataalamu walikuwa mara nyingine wakiiga au wakichukua moja mawili katika zile na wakizichanganya kama kuwa zao. Milango ya zamani mingine ilikuwa ikichukua tuseme mfano jagi wa mfano wa samaki, ambao samaki ilikuwa ni desturi na mila za Kiportuguese za kuonesha na Wamisri za kuonesha kwamba good luck na vitu kama na miungu yao. Kwa hivyo utakuta kwamba baadaye lile jagi lilipokuja kwa Waswahili wakalibadilisha kutoka mfumo wa samaki wakalitia katika mfumo wa maua, kwamba kutoa katika nyama na kuleta katika maua, kwa sababu hatuamini mambo ya wanyama na zile good luck sana. Utakuta kwamba hili jagi pia, kwa sababu mti wote ukianza unaanza na jagi chini ambayo inaanza mizizi na kuendelea. Sasa hii unaweza kukuta mtu ameanza kutengeneza mlango bila ya jagi, kuonesha kwamba ule mti haujulikani umetoka wapi wala umeenda wapi.